Yeri.
Shule ya upili ya Enkareng'iro na wanafunzi wa shule ya msingi ya Enkare huko Narok Kusini watafaidika kwa mradi wa maji unaofadhiliwa na mamlaka ya maendeleo ya Ewaso Ng'iro Kusini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji ya Enkareng'iro, mwenyekiti wa NSDA Samuel Kutata na mkurugenzi mkuu Ng'ala Oloitiptip walisema kuwa serikali kuu kupitia NSDA imechimba visima na mabwawa kadhaa katika kaunti ya Narok ili kukabiliana na ukame miongoni mwa jamii za wafugaji na hata shule za umma. Mbunge wa eneo hilo Kilitia Ntutu alishukuru shirika hilo kwa kuwezesha jamii ya wafugaji kupata maji.
Sir, my name is Mary.
So we have drilled one borehole which has been part of the drought mitigation program we are currently running. But this borehole is supposed to serve at least two schools, one primary and one high school. Where the borehole will be situated is in the high school with a population of 258 students. But the primary school has 300 plus. But we also expect this borehole to serve the community of Ewaso Ng'iro town, which has a transiting population of give or take 10 to 15,000 at any particular time.
Ningependa kuwashukuru shirika la NSDA. Hii shirika imekuwa ya muhimu sana katika kaunti hii ya Narok, na sio kaunti hii ya Narok, kaunti ya Kajiado, Nakuru, Nyandarua pia nakumbuka tukiwa huko. Na mimi hii shirika niko na historia sababu nilikuwa huko kwa board. Actually kulikuwa na wakati nilikuwa acting chair, nikakuwa chairman ya development, na hii project ya NSDA mimi ndio nimeanzisha na mimi ndio nimeleta hapa.
Kando na hayo, kaunti ya Tharaka imebuni idara mpya ya maafisa wa barabara.